Basi leo ninakuletea mada inayosema kwa nini watoto hawapati choo, au tunaweza kusema njia mbalimbali mtoto ya kumpatia au kumsaidia mtoto endapo amekosa choo. Sasa mtoto kukosa choo ni hali ya kawaida endapo atakosa tu siku moja, siku mbili, lakini endapo kuanzia siku 6, 5, 7, hiyo sio kawaida. Kwa hiyo inapaswa umsaidie mtoto ili aweze kupata choo. Sasa kabla hatujaanza kuangalia vitu gani vya kumsaidia, basi ninaomba tuangalie sababu hasa zinazopelekea mtoto kukosa choo. Sababu kubwa hasa ni kunyonya kidogo. Yaani mtoto anaweza akanyonya mara kwa mara, lakini kama kidogo haimtoshelezi, yani mwili hautoshelezi yale maziwa aliyonyonya. Na hakikisha usimpe na vitu vingine sijui basi kwa sababu sijui kuonja onja sijui nini, kwa sababu hiyo itamsaidia, itamfanya kwamba itafanya digestion kutoenda vizuri kwa mtoto kama zaidi chini ya umri, yani mtoto akiwa kwenye umri walao kuanzia ule 0 mpaka miezi 6, mtoto anatakiwa anyonye tu, asipewe vitu vingine, kwa sababu vitamsaidia, vitamfanya afunge choo. Sasa utafanyaje? Unatakiwa ufanye nini sasa ukiona mtoto wako hapati choo zaidi ya siku 3? Basi fanya vitu hivi vifuatavyo. Kitu cha kwanza, hakikisha mtoto ananyonya mara kwa mara. Hata kama analia basi analala, sorry, hata kama amelala basi jitahidi umwamshe walau kila baada ya masaa 2, hakikisha ananyonya. Kuna watoto wengine wanalala sana, kwa hiyo ukimwacha tu amelala mpaka amke mwenyewe ndio anyonye, hapo sasa shida ndipo inapoanzia. Kwa hiyo hakikisha kila mara awe ananyonya, na kama mtoto anapenda sana kulala, basi hakikisha kila baada ya masaa 2 mpaka 3 uwe unamuamsha. Badilishe pampers, ataamka automatic, basi atanyonya. Kitendo cha kunyonya kitamfanya pia digestion yake ikae vizuri. Kitu kingine basi, ukiona hali hiyo mtoto hapati choo, mfanyie masaji. Angalia video zingine zilizopita nyingi nyingi kule, ziangalie zote. Kuna video moja ambayo imeelezea vizuri sana jinsi gani ya kufanya mtoto apate choo. Haya, mnyonyeshe mtoto vizuri. Baada ya kumnyonyesha, mlalishe kichalichali, weka mikono yako, hakikisha mfanyie masaji tumboni, zungusha kitovu. Unazungusha kitovu, unazungusha vitovu. Alafu pia njia nyingine unamfanyia mtoto kama vile unaendesha baiskeli, unachukua viguu vyake unabonyeza cha cha kama vile anaendesha baiskeli. Njia hizi mbili muhimu sana ambazo zitamfanyia naturally, zitamfanya mtoto apate choo kwa haraka. Asante sana. Kama hujaelewa na kama bado una swali, basi niandikie hapa kwenye tuandikie hapo chini. Ukiandika kwenye WhatsApp inakuwa ni ngumu sana kujibu, ila ukiandika hapa swali la aina yoyote basi nitajibu hapa chap chap. Asante sana, nikutakie kila la heri na afya njema wewe na mtoto wako. Bye bye.